Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, niko hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania, lakini muda huu niko hapa mitaa ya Lumumba ambako kuna mapokezi makubwa ya katibu itikadi na uenezi Mheshimiwa Paul Makonda, ambako leo amewasili katika ofisi ndogo za Lumumba kwa ajili ya kukabidhiwa ofisi. Kama unavyoona mapokezi yamekuwa makubwa, mapokezi yamekuwa ni wengi, watu wamefurahi na yeye ameingia na bodaboda kama unavyoona. Fuatana nami kupitia Kipepeo Digital. Hebu tumsikilize alichokizungumza na wanahabari.
Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa dada yangu, na nathubutu kusema kwamba ni miongoni mwa watu waliokuwa wakifundisha kazi nikiwa mkuu wa wilaya, lakini pia nilifarijika sana kupata nafasi ya kuachia kijiti na wewe ambaye bado sijaaka ulingo wa siasa katika kumsaidia chama Dr. Samia katika kutekeleza majukumu yake. Msaidizi mkuu wetu wa idara ya utawala, yangu
Makamo wake na mwenezi wetu na wanachama chama chetu cha Mapinduzi chajenga
kwangu wewe ndio mtendaji mkuu wa idara yetu, watumishi wa idara mbalimbali mlioko hapa, sina maneno mengi sana
Mapinduzi wanajenga
zaidi ya kusema asante Mungu kwa kunipa nafasi kuwa chini ya
viongozi wa chama katibu mkuu na mwenezi wetu na dada Susi, viongozi
matumaini yangu mlango ambao Mungu ataufungua utanipa hekima, busara na maarifa kuifanya hii kazi kwa uaminifu na uadilifu
Sofia Mjema, chama chetu cha Mapinduzi chajenga, chama chetu cha Mapinduzi cha
na ukamilifu wa hali ya juu, ili simwaibishe Mungu, lakini nisimwaibishe mwenyekiti wa chama aliyelibeba jina lake kwenye kamati hii.
kidumu Chama cha Mapinduzi,
Nichukue fursa hii kuwaomba
na kitaendelea kutawala ndani ya vyama vingi na kina wenyewe wenyewe ndio sisi pamoja na wewe na walioko nyumbani, hata kama hawakuja, CCM nambari 1 na watu.
na kunishawishi kunielekeza na kunishauri kwa uaminifu mkubwa ya kwamba taarifa unaonipa ndio halisi, hata wewe ungeifanyaje. Duniani kote watu wanaishi kwa taarifa, na taarifa ndio inafanya maamuzi. Ukiwa na chanzo kibovu utafanya maamuzi,
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
ukiwa na chanzo kizuri utafanya maamuzi sahihi. Ni matarajio yangu mtanipa taarifa sahihi ili niweze kufanya kazi ya kumsaidia katibu mkuu wetu wa chama, kumsaidia makamu wetu, kumsaidia mwenyekiti wetu, na hatimaye kwa pamoja kukiimarisha na kukijenga chama kwa wananchi. Baada ya hayo mafupi, Mheshimiwa dada yangu Sofia, nikutakie kila laheri katika majukumu yako makubwa ulionayo. Najua Mheshimiwa Rais kakuamini kwa sababu anajua passion yako kwa kina mama, kwa makundi maalum na kwa kada ambayo kwa kweli inatakiwa kusukumwa ili iweze kupata haki nyingi. Na mimi na imani katika hiyo kada na wajane watakuwemo, sababu wajane ni miongoni mwa kina mama ambao wewe mwenyewe ni shahidi, tuliwapigania sana tulipokuwa katika mkoa huu wa Dar es Salaam, na sasa umepata nafasi hiyo, tutakuwa tunaonana kwenye makorido na nitakukumbusha Mheshimiwa, usiwasahau wajane kama sehemu ya kundi maalum. Lakini mwisho ni kuombe, ninahitaji kujifunza kwako, nahitaji kujifunza kwa Shaka Hamdu Shaka, nahitaji kujifunza kwa Polepole, nahitaji kujifunza kwa Nape. Wale wote waliotangulia wanacho kitu cha kutoa mchango kwa chama chetu, na mimi nitaendelea kugonga hodi kwenu na nitaomba sana mnifungulie milango ili tuweze kujenga kwa pamoja. Baada ya kusema hayo, sidhani kama naweza kuwa na mambo mengi kwa sababu bado najifunza. Tulikuwa serikalini, sasa kwenye chama, kwa yako mambo mengi ya kujifunza, na kwa siku kama ya leo ni vyema nikaishia hapa.
Kama kuna salamu za ziada basi tutazitoa pale kwa ndugu zetu waliokuja kutusindikiza katika siku ya leo ya kupokea ofisi. Lakini kipekee niwashukuru sana wanahabari kwa kuja kwanza kukitembelea chama chenu, lakini pili kuja kushuhudia makabidhiano haya, lakini tatu kwa sehemu ya kiungo sahihi na muhimu kati ya chama na wanachama wake. Na imani kupitia nyinyi chama kitapata nafasi ya kusikika, kupitia nyinyi chama kitapata nafasi ya kukubalika, na kupitia nyinyi chama kitapata ushindi, si tu 2024 na 25 bali hata katika chaguzi zijazo. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana dadangu, nakushukuru pia tena na tena na tena, asante sana.